Mzamilu, Kibu Dennis, cheza ndivyo sivyo, ni foul kutana na Rafael Daud Loti. Shaban Kado, linda mlango muda mrefu katika soka la Tanzania. Kwa tena mpira acheza Kado. Hii tafsiri yake Jean Baleke anashangilia kule. Jean Baleke akiwa anaambia Ramadhani Mubarak mashabiki ambao wamefika hapa. Bao la kwanza kwa Simba, alikwenda kuudakia ndani yule Shaban Kado. Simba wanatangulia na staili ni ile ile, staili ni ile ile ambayo amekuwa akishangilia Jean Baleke. Hiyo hapo mapema sana, dakika ya pili tu ya mchezo, Jean Baleke anainua wana Simba. Tazama ilivyokuwa, mpira ulipigwa na Chama, mpira wa kutenga ule, na kichwa kilikwenda kwa Jean Baleke na kibendera kilikuwa juu upande ule, kama ambavyo picha inaonekana. Mpira ulimtoka Shaban Kado akaenda kuutoa kama kijiko hivi juu kabla hujadunda ndani ule mpira. Tazama Jean Baleke, bao ni moja kwa Simba. Ihefu bado hajapata kitu kombe la shirikisho la Azam Sports. Hakika mpira ulikwisha ingia, ulivuka mstari ule. Kwa engo hiyo sasa unaona kabisa mpira ulivuka. Peter Samson Mwalianzi anaambia inuka Peter, jaribu kipu sasa Jean Baleke. Baleke! Yes, Jean Baleke! Huyo ndio Jean Baleke anafunga bao la pili. Shaban Kado kama anaadhibiwa tu hivi. Pasi ya upendo kweli kweli Jean Baleke. Mashabiki wa Simba katika kilele cha furaha. Robertinho Oliveira hatujaona ile shangilia yake bado. Tazama bend hapo ambayo alikuwa amefanya Simba. Kibu Denis Prosper alikwenda kumwekea tu ile Jean Baleke, left foot yake kaenda moja kwa moja kwenye kamba zile kumwacha Shaban Kado akiwa hana la kufanya, akiwa ameduaa tu katika mishamba ya mpunga kule Mbarali, asijue nini cha kufanya, lakini ndio msumari mwingine wa Jean Baleke. Bao la pili kwa Simba katika mchezo leo kombe la shirikisho la Azam Sports katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Zimbwe Mohamed Hussein weka mpira moja mrefu huku, jaribu kutoroka Israel Patrick Mwenda. Mwenda Israel Patrick, nafasi Baleke, tatu. Jean Baleke anaomba njoni, njoni, njoni wanangu, njoni. Bao tatu kwa Simba. Jean Baleke, nilisema utulivu wake Jean Baleke anaweza kapiga hat-trick leo. Anafunga bao tatu kwa Simba na hat-trick kwake Jean Baleke. Katika usajili ambao Simba wamelamba dume msimu huu ni kwa Jean Baleke. Matunda ya usajili wa Jean Baleke. Amduni akiwa anaonekana naye kama anakubali kubali hivi. Tazama Israel Patrick Mwenda alikuwa mbishi katika kupata ule mpira na akafanikiwa. Kazi aliyoifanya ni Jean Baleke, ni kama kutengewa uji tu sasa na kunywa, akifunga bao la tatu katika zile net ama zile kamba ambazo zinapendeza kweli kweli za uwanja wa Azam Complex. Hapa Chamazi, mabao matatu kwa Simba. Wajukuu wa Mbogo Maji bado hawajapata kitu. Ihefu Football Club kutoka kule Mbarali Mbeya wana kazi kubwa na mlima unazidi kuwa mrefu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.